Wananchi wilayani Nkasi mkoani Rukwa wameiomba serikali kuhakikisha shule zinazotoa huduma ya chakula kuzingatia lishe bora ili kuepusha na udumavu. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa wanaomba kubadilishwa chakula mara kwa mara ili wapate lishe bora, huku mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Nkasi Dr. Martha Chacha akisema uhaba wa watu wa huduma unachangia wanajamii kukosa elimu.
La lishe kwa shule sio kwamba kila kitu tunakipata pale shule. Kuna vingine tunapata, lakini kuna vingine hatupati. Shule nyingine ambazo hawapati lishe bora wangeanzisha huo utaratibu, alafu kwa zile shule za boarding ambazo wanafunzi wanalala hapo hapo shule.
Tunakula misosi mitatu kwa siku sawa, lakini asubuhi ni uji, mchana ugali kama kawaida na jioni. Sasa tungeomba angalau hilo swala la kubadilisha msosi iwe angalau kwa siku tuwe tunakula milo tofauti tofauti.
Tuna CHW mmoja ambaye ni wa kama inawezekana tukarecruit watu wengine ambao wakajengewa uwezo kama yeye ili kuweza kumsaidia kufanya coverage ikawa kubwa ndani ya eneo husika. Kuna uwezekano wa kutengeneza on job training, watumishi hawa wapya waendelee wajengewe uwezo na wale ambao walikuwa wameshajengewa waendelee kuongezewa uwezo zaidi.